Hello my beautiful ladies. Yeah, najua ni muda kidogo tangu tumeongea. But leo nimekuja na video ambayo ni ya muhimu sana kwa wale ambao wapo kwenye process za kutengeneza shape. Kwa baadhi ambao huwa wanapata matokeo ni baada ya kuepuka haya makosa ambayo nitakwambia kwenye video ya siku ya leo. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinawezekana, kwa nini wewe usiweze? Kwa nini wewe unashindwa? Ni wapi unafeli? Angalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ukiwa na swali uliza swali lako sehemu ya comment. Na kama unahitaji zaidi video za kutengeneza shape, like video hii. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kukifanya ni kupuuzia kufanya mazoezi maeneo mengine ya mwili wako mara tu utakapoanza mazoezi ya kutengeneza shape au mazoezi ya mwili wa chini, kwa sababu mara tu utakapoacha maeneo hayo yataongezeka mafuta, tumbo na lenyewe likaongezeka. Ina maana hata hiyo shape haitaonekana vizuri. Kitu cha pili, muda wa mapumziko. Misuli ya mwili wako inajengeka, kukua na kutanuka zaidi pale unapopata muda wa kutosha kupumzika. Kwa hiyo sasa, fanya mazoezi hayo kwa kuruka siku moja moja. Ukifanya leo, kesho pumzika. Kesho kutwa unafanya. Usirudie zoezi la msuli huu wa leo kesho yake, kwa sababu msuli huu unahitaji muda wa mapumziko kukua na kujijenga vizuri. Kitu kingine, kuogopa kula vyakula vya wanga. Of course tunajua vyakula vya wanga vimejipatia umaarufu mkubwa sana kwa sifa mbaya, kuongeza kitambi au manyamozembe. So hii inapelekea watu wengi sana kuviogopa vyakula vya wanga. Protini, wanga na mafuta. Usiogope wanga, lakini chagua tu wanga nzuri. Misuli inahitaji nishati, inahitaji energy, inahitaji nguvu ambayo inatoka kwenye hivi vyakula vya wanga ili iweze kujengwa, kukua na kutanuka zaidi, ikupe shape ambayo unahitaji. Vyakula vya protini vitakusaidia katika kujenga misuli kwa sababu hiyo ndo building block, yani kama ni nyumba, hili ndo tofali. Na vyakula vya mafuta vile vile, kwa sababu utahitaji calories nyingi sana kwa siku nzima ili uweze kuongezeka. Ukila kidogo, haijalishi unafanya mazoezi kwa ugumu kiasi gani au unafanya mazoezi kwa ukubwa kiasi gani, kama chakula ambacho unakula kalori zake zipo chini, basi ni ngumu sana uzito wako kuongezeka au mwili wako kuongezeka. Kula sana, hautaongezeka kama unakula kidogo. Kama hauwezi kupata chakula cha kujitosheleza, unaweza ukatumia protein powder ambayo ina kalori za kutosha, ina protini nyingi. Ukiwa unafanya mazoezi itakusaidia sana sana kukuza na kuongezeka sehemu unazotaka ziongezeke kwa haraka zaidi. Yes. Jambo la nne ni kujilinganisha matokeo yako na mionekano ya watu wengine, iwe ni mtandaoni au katika maisha ambayo uko nayo kila siku. Aina ya mwili wa mtu mmoja, makalio yake, shape yake ilivyokaa, muonekano wake ulivyo, genetics zake ni tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Unajiumiza kihisia kwa sababu hauwezi ukapata muonekano sawa na mtu mwingine. Utapata muonekano wako mzuri wa kipekee kulingana na wewe, nature yako ilivyo. Utakata tamaa na utahisi kama kuna kitu unakosea. Kumbe hapana, upo sawa, lakini mwili wako nature yake ndo hivyo. Usitaki ufanane na Kim Kardashian, hujui prosesi zake ziko vipi, amefikiaje pale. Usitaki ufanane sijui na Frida Kajala kwa sababu unamwona anaenda gym na wewe unaenda gym, unataka mfanane muwe na muonekano sawa. Hapana, huwezi kuwa na muonekano sawa. Tena sitoshe unaweza kuwa na muonekano mzuri zaidi ya yule ambaye unajifananisha naye. Hawa watu wengine watumie tu kama inspiration. Yes. Kama unataka kuongeza zaidi mwili wa chini, kuna protein powder mahususi kwa ajili ya kukuboost uongezeke zaidi maeneo hayo vizuri kiafya. Ni virutubisho lishe, sio dawa. Okay? Na kama unahitaji protein powder, unaweza ukanitafuta nikakusaidia. 0683836293. Tuma ujumbe WhatsApp kwamba unahitaji protein powder, nitakuuliza baadhi ya maswali ili nisaidie kujua kwamba protein gani itakufaa zaidi na utaanza kufurahia matokeo yako. Protein hizi zinaanzia bei yake 45,000, kuna 55,000, kuna 65,000 kulingana na maelekezo ambayo na maswali ambayo utanijibu, basi nitajua ipi itakufaa zaidi. Okay guys, bye bye, tuonane katika video zijazo.